Mjanja.
Rada.
Eh, jana sikukuu ilikubeba hadi ukashikwa.
Nyi watu mnakosa mambo ya kushika ndo mnaanza kushikashika watu bure. Sasa mzee kwa sherehe zake ushakuja umemshika.
I wonder.
Ujinga nyinyi, mnakwanga na ujinga sana.
Ah, sio hivyo.
Nini?
Hebu nieleze vile kulifanyika.
Unajua si kwa tumezoea kukunywa pombe ya wenyewe bure. Lakini sasa jana tulikuwa na do. Unaona, tukaenda kwa klabu. Before tuende kwa klabu tulikuwa na nduthi. Before nikuwa na nduthi nilikuwa na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu tukasema aje leo tunachukua nduthi, tukakomboa mjamaa mwingine mwenye anakuanga na ile nduthi ya kinyambi pale chini. Tukasema tunataka hiyo nduthi yake tukapiga sherehe nayo. Si tukachukua hiyo nduthi. Kuchukua hiyo nduthi haikuwa na mafuta. Tukasema acha tupitie Total tuweke Tuweke mafuta.
Mgangata. Mafuta eh.
Eh, tuweke mafuta.
Ndio.
So si tukapitia Total tukaweka mafuta. Unajua tulikuwa maweng, sasa tulikuwa na do fit. So hiyo tukasemaje tunaenda kupiga sherehe. Tukaingia klabu. Kuingia klabu si tukaitisha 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 mpaka huyo waiter alikuwa anatuuzia akastuka, akasema hawa watu mimi nadhani hawatalipa, acha aite club manager. Club manager akaitwa hapo, akatuuliza tumekunywa nini Total? So unakumbuka tu story yangu vizuri, nimekwambia tulichukua nduthi, tukapitia Total, tukakunywa mafuta.
Mafuta eh.
So mimi nikasema tumekunywa mafuta.
What are you saying?
Huyu jamaa akaanza hapo, sijui wewe kuzusha kuzusha, sitaki hata kuambiwa, sijui wewe tunatuma pesa tuta reverse, sijui nini nini, story mingi. Akaita polisi, si tukashikwa. Umeshika hiyo story?
Eh, nimeshika.
So ama huyu mjamaa angeshika story yetu vizuri, tungeshikwa na polisi, lakini sasa nyinyi ndo watu mnakosa kitu ya kushika, mnaanza kushikashika watu huku.
Ai.
Menibo sana hiyo story.
Zi.
Na si ati si do tulikuwa nayo. Mi hata sijui ilienda wapi after tumeshikwa, na ilikuwa M-Pesa.
Sasa okay fine.
Toka hapa.
Sawa sawa.
Sitoke hapa ni meditate bro.